Nchini Ghana, jina John Dramani Mahama litarejelewa kwa muda mrefu sana katika historia kutokana na kwamba kiongozi huyu amerejea katika nafasi ya urais baada ya kuwahi kushindwa mwaka 2017. Tangu kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi mwaka 1992 hakujawahi kutokea jambo kama hili. Ndiyo, mwanaume huyu alizaliwa tarehe 29 Novemba mwaka 1958 na kwenye uchaguzi uliofanyika Desemba 7 mwaka 2024 amechaguliwa kuwa rais wa nchi ya Ghana. Ninataka nikupitishe kwenye historia yake japo kwa ufupi tumfahamu John Dramani Mahama ni nani. Alizaliwa eneo la Bole. Baba yake Manuel Adama Mahama alikuwa mwalimu na mkulima wa mpunga. Hata hivyo, baba yake huyu ana historia pia ya kisiasa. Aliwahi kuwa mbunge wa kwanza wa jimbo la Gonja Magharibi. Amewahi pia kuwa mkuu wa mkoa wa kwanza wa eneo la Kaskazini, wakati huo rais akiwa Kwame Nkrumah. Baadaye, wakati wa Jamhuri ya Tatu chini ya Rais Hilla Limann, aliteuliwa kuwa mshauri wa rais. Itakushangaza kidogo.